Karibu katika Uchumi Zone. Tochi leo imemulika kule Arusha, na licha ya serikali kupanga bei elekezi ya bidhaa ya sukari nchini, lakini bado wafanyabiashara mkoani Arusha wameendelea pia kuwa na hofu ya kukosekana kwa bidhaa hiyo madukani, huku baadhi ya maduka ya rejareja jijini humo yakikinzana na maelekezo hayo. Hababi Muhammad yeye ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Asia Matona.
Ongezeko la bei ya sukari nchini limekuwa likiendelea kwa muda wa mwezi mmoja sasa, huku katika maduka ya rejareja mtaani jijini Arusha wakipuuzia bei iliyopangwa na serikali, ambapo bei elekezi kwa kilo moja ya sukari ikiwa ni shilingi 2700. Clouds TV imezungumza na baadhi ya wakazi wa Arusha kuhusu upatikanaji wa sukari hiyo baada ya uwepo wa bei elekezi.
Tukiangalia hali ya sasa na janga ambalo tunakabiliana nalo la corona, kumekuwa kuna milipuko ya bei ya sukari ukizingatia ni mfungo wa Ramadhani, na tuwasihi wafanyabiashara wawe na huruma kwa ajili ya hawa wenzetu Waislamu, basi wauze sukari kulingana na bei zilizoelekezwa na serikali, isiwe kwamba ni sehemu ya kujipatia kipato.
Serikali ingefuatilia kwa mitaani, kwa sababu sukari inapatikana baadhi ya mitaa huko nje ya mji, lakini kwa ndani ya mji sukari haipatikani. Sasa kule mahali inapopatikana, nadhani serikali ingeifuatilia ikajua kwamba kwa nini wanauza kwa bei ghali tofauti na makubaliano ya serikali.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wa sukari kwa jumla wanasema bado hali si shwari kutokana na kutozingatiwa kwa bei elekezi katika maeneo wanapochukua bidhaa hiyo jijini Dar es Salaam, hivyo kuwataka wafanyabiashara wakubwa kupunguza bei ili waweze kupata chochote.
Tulikuwa tunauziwa 130,000 Dar es Salaam, tukiweka na nauli kila kitu ilikuwa inatufikia 135,000. Lakini kwa sasa hivi tumeamua kula tupate bei ya serikali waliopanga, tunauza 128,000 na tunapata hasara, sio faida.
Bei elekezi inabidi kwa wale wanatuuzia jumla Dar es Salaam kwanza tu ingeshuka bei kwanza ndio ungeweza kupata na si faida. Kuna hofu kwa sababu wafanyabiashara nao wengine wamegoma kuleta sukari. Hiyo tunaachia bodi ya sukari ifuatilize hilo.
Akiwa katika operesheni maalum ya ukaguzi wa sukari kwenye maduka ya bidhaa hiyo, afisa mdhibiti kutoka bodi ya sukari George Goel anaeleza mambo muhimu yaliyozingatiwa katika kupanga bei elekezi ya serikali kwa wafanyabiashara pamoja na mlaji wa mwisho.
Bei elekezi inaendana na uhalisia wa gharama za kuleta sukari katika maeneo husika pamoja na gharama za uingizaji wa sukari kutoka nje. Kwa hiyo sisi katika kupiga hesabu ya bei ya elekezi ya sukari huwa tunazingatia vigezo vyote katika kufika kwa maeneo yote. Sukari kama ilikuwa wao wananunua kwa bei kubwa, maana yake hakukuwa na maelekezo hata huko ambako walikokuwa wananunua Dar es Salaam. Kwa sasa hivi kwa maelekezo ambayo yametolewa huko Dar es Salaam, bei kote itashuka ili watu wote waweze kuuza sukari kwa bei nafuu na wananchi waweze kupata sukari kwa wakati.
Asante sana, lakini kabla sijamkaribisha Jacob Mbuya aweze kukimbiza viwanjani, naomba nisome yale maoni ambayo nikwambia nasoma kuhusiana na habari njema ya upatikanaji wa dawa ya majaribio kule Marekani. Wa kwanza anaitwa Saidi Athumani Kideku, Malindi, Zanzibar. Yeye amesema kwamba Mungu asaidie tu hiyo dawa inayofanyiwa majaribio iweze kufanya kazi, maana hali ni mbaya sana, huo ugonjwa hauna mjanja. Sabrina Malechela wa Matangini anasema hiyo ni taarifa njema, tumechoka kusikia habari mbaya za korona kila siku tu. Mungu saidia hiyo dawa iweze kufanya kazi. Salehe Musa Kilalo wa Pangani, Tanga anasema kwamba mbona hayo majaribio kila siku hayakamiliki? Sisi tuendelee tu kujifukiza tu, watakapokamilisha basi watuambie. Asante kwa maoni ya kwako. Punde Jacob Mbuya atakukimbiza viwanjani. Jacob, uko sawa?
Niko vizuri sana kabisa, nikijiandaa na mchaka mchaka kabisa kuelekea viwanjani. Kama nilivyokugusia, leo tutaenda viwanja vya Kenya.
Ehe. Nakusubiri sana.
Asante.